Wewe kaka, huyu mama Mungu alikupa kwa sababu gani? Kama ni utumishi, je, unatumika? Wewe mama, ulipokuwa msichana uliombaje kwa Mungu? Oh Mungu, Mungu nipe mtumishi wako, tutatumika, nitasimama naye, nitalea yatima, sisi tutafanya moja mbili tatu. Wanakuja mpaka ndugu yako na wanyanyasa, ndugu wako wa damu na wanyanyasa. Sasa unajiuliza, hawa yatima ulioomba utawalea? Kwa moja kwa moja Mungu anakuwa adui sio wa kwako, hata ya kila alichokupa. Mtaelewa tu. Yaani leo nimepewa hiki kitu, hata kama sitafundisha kwa ufasaha, lakini naamini Roho atakusaidia. Roho atakusaidia. Tuendelee pale chini baba, na wewe usome kwa ufasaha bila kigugumizi. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wao wote, watu wasio wana wa Lawi kuwa makuhani. Unasikia? Yaani hata watu ambao sio wana wa Lawi, huyu mfalme kwa kulinda matakwa yake akawafanya kuwa Walawi. Haya, twende.
Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 mwezi, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda.
Ehe. Ndio.
Akapanda juu ili aiendee madhabahu. Akafanya vivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliyowafanya. Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amefanya. Aya 33 nasema akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi
Aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe, akaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo, akapanda kuiendea madhabahu ili kuifukiza uvumba.
aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe.
Akafanya ile ng'ombe, ile sanamu kama ni ibada yake. Umefanya hiyo biashara yako kuwa ibada yako. Labda unaweza ukanikasirikia nikwambie kitu kidogo usichokijua. Njoo mwinjilisti Doto, njoo. Na kwa kesi iliyopo kati yangu na huyu mwanamke, niache Mungu akanihukumu. Hivi mtu akikwambia hiyo kama ndo unafanya? Nikaishiwa nini? Nikamwambia basi tutamalizanaga na Mungu. Na kweli ile ndoa imevunjika zaidi ya miaka 18 iliyopita, 15, 16. Alishaoa, yuko huko anaendelea na huduma. Tukikutana nasema baba wewe niache, nitamalizana na nani? Na Mungu. Ananijibu hivyo na tunaona. Na mpaka sasa hivi na yule mwanamke na watoto wake wanne. Kwa mwanamke aliyemwacha hata nyumbani kwake kanyaga. Nikamwambia bwana samehe, akasema sio kwamba sijasamehe, lakini ningeishi na mwanamke sasa hivi mngekuwa mmenizika. Na mimi nilikuwa naona. Unajua kuna vitu unaweza ukashindwa kuhukumu kwa sababu wewe unaona. Nyewe walokole nyinyi, walokole ninyi na waonya. Ni kweli uliota ndoto, ni kweli uliona maono, ni kweli Bwana alisema na wewe hiyo ndoa ni ya Kikristo, tena ya kitumishi, ni kweli. Baada ya kuoa, baada ya kuolewa unaishije? Mbona mtasema amina? Hapo ninawakanyaga, nasema unaishije? Sema mwanangu, sio kwa TAG huko. Uliwahi waza utaolewa na mwanaume kama huyo? Hata siku moja. Sasa mbingu zikakutoa TAG, zikakuunganisha na mtu. Sema amen. Umefika kanisani, umesahau. Umefika kwenye ndoa, umesahau. Kwa ajili ya kusema Bwana, Bwana. Jamani, Mungu alimwacha Adamu Wake alipovunja maagizo yake, Mungu alitoa pumzi yake ndani ya Adamu, akaondoka, akamwacha Adamu shetani mtawale. Wewe ni nani? Tunakuonya mbishi, tunakufundisha mbishi, tukikukemea unanuna. Haunajua imeandikwa samehe 7 mara 70. Ukimsamehe mtu sio lazima ushirikiane naye. Mungu ameusamehe ulimwengu, anashirikiana na wenye dhambi. Jamani, mbona hamtaki kusema amina? Niwaambie theolojia ngumu sasa. Yesu aliposimama madhabahuni, msalabani, alisema imekwisha. Ni kweli sio kweli? Alisema wasamehe hawa watu, hawajui hawalitenda. Lakini kwenye swala la ushirika ni utii. Ukimwamini, ukitii, ukifanya maagizo yake, Yesu ni rafiki yako, ataingia ndani yako, atakulinda, atakubariki, atakutetea. Haina maana Mungu hajausamehe ulimwengu. Kwa hatuwezi kujificha kwenye swala la msamaha. Unaishi unavyotaka, unataka msamaha. Msamaha naweza kukusamehe na nikakuona kama wa kawaida na nikaishi maisha yangu. Neno gumu hilo. Najua makofi hamwezi kupiga. Inua mikono juu. Tunaenda kuimba tena, utukufu wa Mungu uende nawe. Tamani utukufu wa Mungu uende nawe. Pasipo Mungu hatuwezi fika. Hatuwezi. Yesu anasema pasipo mimi hamwezi neno lolote. Lolote hatuwezi. Kama ni biashara tutaishia hapo. Kama ni afya tutakufa mapema. Utapotezaje kipawa na ukawa salama? Utapotezaje karama na ukawa salama? Utaachaje kazi ya Mungu na uwe salama? Utukufu wako uende. Kwa nini mnakufa? Hebu sema amen. Naomba mtoto huyo anayetembea kimbie, mwenye akili njoo. Sanamu. Huyu ni malaika wa huyu hapa. Jamani, simsema amen. Huyu ni malaika wa huyu hapa. Na huyu ndiye anayemuongoza huyu. Na huyu ndiye anaweza kumfanya huyu afanikiwe. Sisikie sema amina. Mnakasirika, mnanipenda. Sasa huyu malaika umeomba, Mungu amemtuma, amekufungua macho. Unaanza kufanya biashara. Umeinua madhabahu yako iko hapa. Njoo. Muone mnapokufa. Wewe mpe mkoba. Ulikuwa unaomba biashara, umepewa. Weka hapa ndipo unafanya biashara yako. Jamani, sema amina. Haya, wewe malaika nenda naye. Saa ambayo huyu anatakiwa kuwa kwenye biashara, huyu malaika analinda biashara yake, huyu malaika anamtetea huyu, huyu malaika anampigania huyu. Mnaweza sema amina. Saa huyu anatakiwa awe wapi? Kanisani. Alafu yeye yule amebakia, malaika njoo hapa. Yule pale amebaki peke yake. Kwa saa hiyo Mungu anapomtazama huyu, kwa sababu Mungu ana wivu, Mungu anaanza kuona huu mkoba ndio imegeuka kwa Mungu wa huyu jamaa. Atamsema amina. Maana Mungu alikuwa anamtaka huyu awepo wapi? Kanisani, ahubiri, aabudu, asifu. Saa hii huyu hapa yuko wapi? Yuko kwenye mkoba wake, anaabudu mkoba wake. Amekazana dukani, hana shida. Ukimuuliza anasema bado najua hili duka siwezi kufunga. Mbingu zinaona hii ni sanamu. Kwa Mungu atakachofanya, ukiendelea, Mungu hawe adui wa mwingine. Huyu Fanya ataharibu kazi ya biashara yako. Kazi ikiharibika, utalazimika kurudi wapi? Kanisani. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Sio kwamba ni pepo ameharibu, ni Mungu ameharibu kazi yako kwa sababu anakutaka kwenye uwepo wake. Hauna masikio, usikilize. Kwa utaanza kushangaa biashara zako haziendi. Wateja waliokuwa wanakupata Dodoma, Mwanza wamekata. Hujawatendea dhambi yoyote. Hata ukiwapigia simu anasema tutakutafuta. Saba. Saba. Lakini hujui kama unazeeka. Ukifika 10 ti. Unaanza tena, ukifika tena ti. Wenzio wanapanda. Kwa nini wanapanda? Ni uaminifu kwa miungu yao. Sio kama naeleweka. Sio kama naeleweka. Sio kama naeleweka. Niseme nisiseme? Punga mkono. Niseme nisiseme? Wanandoa, sema haleluya. Kuishi na baba hiyo kila miaka mpaka na mafuta ya ziada kutoka mbinguni ili kila siku anakuona wewe ni mpya. Ukifarakana na Mungu utakuwa kinyago. Mungu akakuangalia na hivi niliona nini hapa? Takataka. Kumbe wakati anakuangalia ukuona wewe aliona mafuta fulani. Kuna mafuta ndio alikupa kibali. Sasa umeyapoteza, imetokea sura yako ya Kinyakyusa sasa original. Kwa kuishi na mtu ni kazi. Amtaka kusema amina. Kuishi na mtu ni kazi. Hapo ndo umeanza kutia huruma na kuongea. Salimia watu kwa ndoto. Aliona unabii, aliona unabii. Haya. Endelea kuishi kipagani hivyo kama unabii wako utafanya kazi. Badala kukaa na Mungu. Huyu baba nilimkuta wapi? Kanisani. Ni nani aliyenipa? Mungu wa mbinguni. Ili huyu baba aendelee kuniona na uzuri niliokuwa nao, maana lazima nimtumikie huyu Mungu. Siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa mzuri. Ukifarakana na Mungu, sura yako ya mzimu wa kwenu inaanza kujifunua zaidi. Sasa unaanza, huyu baba saizi hana muda na mimi, huyu mama hana muda. Imekuja sura nyingine alikuwa anaiona zamani, ilikuwa na mkono wa Bwana. Saizi mkono wa Bwana ulifarakana nao, umefanya huyu mume wako kuwa sanamu, maana huna shida. Samenioa ataenda wapi? Samenioa nitaishi ninapotaka. Si nimeshaoa kaka mwanamke akaendi kokote. Sikia neno la Bwana. Jueni asili ya kitu ulichopata, ulikikuta wapi? Unajua mtoto wangu nilimpata kinabii, tena Bwana alinena. Baada ya Bwana kunena, umemweka wapi huyo mtoto? Samueli angezaliwa alelewe kwenye nyumba ya walevi, angekuwa mlevi. Wewe umenielewa, wengine hawajanielewa. Kilichofanya Samueli neno litimie kwake, alipelekwa hekaluni kwa yule Mungu aliyetamka na akamlea Samueli. Mimi nimpata mtoto kinabii, unamwambia kakae kwa bibi yako. Bibi mwenyewe muwanga, mchawi, anakoroga pombe, anataka kalale, anakanywesha common ili kalale. Anajua mimi nilipataka kwa Bwana, nitakaka kwa Bwana. Haya. Haya. Mimi si neno la leo ni gumu, lakini sina jinsi, nimeambia niseme hivyo. Najua neno hili ni gumu kabisa, na najua ni gumu sana kulisikia, lakini mwenye masikio asikie na mwenye kutenda atende. Kuna neno.
Moja Mungu aliongea gumu sana kwenye Mambo ya Nyakati. Alisema pamoja na nyumba hii niliyoijenga kwa utukufu na inapendeza, sema amen, na inavutia na kila mtu akiangalia anashangaa utukufu wake. Alisema hivi, ikiwa mtageuka mkaacha kuishi sawa sawa na maagizo yangu, hii nyumba hii pamoja na uzuri wote iliyo nayo nitaifanya kuwa tusi. Kila mtu atakapokuwa anapita na kuangalia huu mji atasema, kwa nini mji huu umekuwa hivi? Kwa nini huyu mlokole ameifikia hapa? Kwa nini? Anasema watajijibu wenyewe. Samani zitakuwepo. Unaenda wapi? Leo ni siku ya mnada kabisa. Siku ya mnada wapi? Kabisa. Hapo kinachoshangaza ni hiki. Wengine maduka yetu yako Mwanjelwa. Kwa kutembea dakika 5 ti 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 uko wapi? Kibandani. Tukimaliza ibada dakika 5 ti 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 uko kibandani. Lakini kama unapiga kelele hapa na washirika 7. Mtu anauza hapo. Mia ngapi? Mia ngapi? Njoo njoo njoo. Hii gauni 30,000. Halafu sasa Mungu naye alivyo jeuri analipaka kinyesi. Wateja wanakuja analiangalia. Tarudi. Hapa anatarudi ananunua chai, ananunua duka la pili. Sio kama naongea na roho na lugha za rohoni zinaeleweka. Haleluya. Atakuja Yesu. Njoo dogo. Leo tukwazane. Tuamue kuja kwa Mungu. Ni saa ya ibada. Shika. Hapo niuzie hiyo biashara. Mwingine yuko wapi? Mwinjilisti njoo. Njoo mwinjilisti. Ni wajibu jamaa zangu. Okay. Hii ni saa ya nini? Ya ibada. Sema amen. Huyu ni mteja. Huyu ni nani? Mteja. Sasa mteja, uliza hichi kitabu kinauzwaje? Anakiona kitabu? Na wauliza anakiona kitabu? Niwafundishe kwa mafunuo basi. Anakiona kitabu? Wakati anakuja aliona nini? Alipofika anaanza kuona nini? Na ameweka hapo pepo. Hana huruma kabisa. Kama angalikuwa Mwanza ningekusimulia mchungaji alichokuwa anafanya. Afadhali yule shetani achunge kanisa. Anaweza kuwa na huruma kidogo. Unasikia mwana? Yaani afadhali umpe nini? Shetani mwambie shetani chungaga watu hawa. Anaweza kunywa damu kamoja tu nyingine akatuacha. Yaani yule ndiye alikuwa shetani wa bei ya kunywa. Anamwambia mke wa mtu, kanikopea lakini unipe, ila mume wako asijue. Mke ameenda kukopa huko. Maana walikuwa tusipoambizana ukweli, hamwezi kujua kwamba nini kinaendelea. Na kufundisha alichokupa Mungu. Ukipoteza uhusiano na Mungu, shetani akitumia kukuharibu. We dada wa watu kaenda kukopa, akamletea lakini wakamkaba kwenye vikoba. Binti akaamua kukimbilia Dar es Salaam. Au jamaa kuficha uovu, anamwambia mume wake, yule mke wako mkorofi sana, hapa cha kufanya inabidi uwe mke mwingine, na asijue kwamba yule jamaa anakapenda kweli kamke kake. Akasema, mama, pamoja na kwamba umenikimbia, mume ananiambia nioe mke mwingine. Ndio binti hasira hapo. Akasema, acha nikwambie baba, aliyenifanya nikimbie ni huyo mchungaji. Aliniambia nikakope hela alafu nisikwambie. Wewe unaongea nini? Hicho hicho Mungu alichokupa kinaweza kugeuka kuwa ibada yako nini? Na ukawa mharibifu hata shetani akakushangaa. Kuna mama amerudi pale, wakati nimerudi, amerudi kanisani. Hebu sema amina. Anasema, baba, unajua kwa nini nikimbia? Huyu baba alikuwa anakopa vitu dukani, watoto wangu wamenipaka grocery nisiwe na waomba chumvi mara kwa yeye anaenda anakopa hela.
Alafu mama na mdada anasema, mama uwe na amani, mimi silipagi madeni. Mama akasema watoto wangu amenipa wanilee. Bibi, watu wengi tumekufa hatujauawa na pepo. Kilichotuua ni ile baraka Mungu aliyotupa. Wewe mpaka mtu anasema toa sadaka kujimaliza, mjimalize. Hata kama una nauli toa, una hela ya mboga toa. Usipotoa unapata ajali. Unasema uliza. Wataingia kwenye mfuko mpaka hela ya mboga ambayo mume wako amekupa unatoa. Kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Kipawa amekishika, amefarakana na aliyempa nini? Kipawa. Kile kipawa kimekuwa ibada nini? Ya sanamu kwake. Nikwambie sio kinyuma, ukifarakana na Mungu katika baraka aliyokupa, kuna kitu shetani anaondoa ndani yako, anaondoa rehema. Kuna binti mmoja alikuwa anapiga simu, Mama Beti, punga mkono. Ya, ukitaka muulize Mama Beti akupa story. Simeweka nadhiri ya mchango. Jamani, simsema amina. Umeshindwa kulipa. Hapo mchungaji anakuambia hiyo hela inazaa. Imezaa kabinti ka watu kaliahidi 10,000, imezaa imefika ngapi? 40. Hebu sema 40. Mbona mtu akisema imefika 40? Anayetoza riba ni nani? Mchungaji aliyepakwa nini? Mafuta na Roho Mtakatifu. Amekuwa ni sakosi. Sasa kuna kabinti hakajatoa, kanamwambia mtu, sasa sijui unafanyaje? Yule akamwambia hilo kanisa hama. Ukiuliza huyu mtu alikuwa mlevi tu jana, alikuwa anaomba Mungu amtumie. Alipopata kipawa, kipawa kimegeuka kwa ibada sanamu, anakiabudu hicho, hana rehema tena. Kuna bibi mmoja na amehama kabisa kanisa, akasema mma wangu tunandi ndondo, mimi ni masikini. Akasema naenda kusali kwenye kanisa ambalo watachukuliana na umasikini wangu. Mnaona ninapofundisha mnaona kama nina uadui. Nimeona wanangu, shetani atatumia kipawa ulicho nacho, anakifanya kwa ibada ya nini? Ya sanamu. Na inua waimbaji wadogo wadogo wanawaambia hivi, mahali pa kuheshimika mwanangu utaheshimika, lakini usiwatoze watu pesa. Sema amen. Mpaka wakashindwa kutimiza makusudi ya nani? Ya Mungu. Panapotakiwa heshima watakufanyia ishara. Akaniambia, baba, unachonifundisha ni kweli. Kuna mahali walimwalika wakampima, tukupe shilingi ngapi kijana? Akasema yoyote. Wakasema 500,000. Akasema mnipe 500,000, ongezea 50,000. Maana 500,000 na ngapi? Na 50. Wakasema njoo kesho. Anamaliza mkutano, wanampa 1,800,000. Anasema nikaanza kulia. Nikasema sasa lile lilikuwa ni darasa. Lilikuwa ni darasa kwamba kipawa hakitozwi kodi. Hamwezi kupiga makofi. Anasema kipawa hakitozwi nini? Kodi. Kuna mahali hata watu wakikusahau watakutafuta wenyewe na watakubariki. Mnakosa kibali kwa sababu mnavyopewa na Bwana mnavifanya kwa ibada nini? Ya sanamu. Na Mungu anageuka kuwa adui. Sasa wewe ni mwimbaji na watoza watu kodi. Kinachotokea ni nini? Watu wakisema fulani tunataka tumwalike fulani, yule mnyonge anasema mtamuweza, gharama yake kwani ikoje? Sisi alituambia 1,900,000. Alisema hoteli, alisema tumtumie nauli. Sio mbaya, lakini mnisikilize madhara yake.
Madhara yake utakuja kufika mahali utabaki peke yako. Lakini ukimtukuza yule aliyekupa kipawa, yeye ndiye anayeamuru baraka zikufuate. Hebu sema amina kama unanisikia. Najua kuna watu hapa mna vipawa, sikilizeni. Hatujinadi. Mimi nimehubiri, huu ni mwaka wa 35. Jamani, simsema amina. Wa kushika hii mic. Sijawahi apply popote kualikwa kwenda kuhubiri.
Amen.
Nakwambia niko mbele za Mungu. Sijawahi mpigia mtu simu, eh bana, nataka nije huko mbarikiwe niwahubirie. Sijawahi. Sijawahi. Kwa nini? Kwa sababu natoa sadaka. Mahali watu wanahitaji kipawa changu watanitafuta tu.
Amen.
Kuna rafiki yangu amenisahau kama miaka 6 iliyopita. Sema amen.
Amen.
Juzi ameniandikia message. Tena si ananiomba, ananiamrisha. Bwana, kanisa linakutaka. Nikasema nini? Kanisa linakutaka. Yaani kanisa ndo limemkalisha mchungaji. Tunamtaka fulani. Aje. Tuna kambi la maombi. Wewe inabidi ufundishe tena siku 7, Jumapili mpaka Jumapili. Kanisa linakutaka. Sasa likilitaka, si maana lina budget ya kutosha. Ndio maana unakuta ukifanya kipawa kama biashara, we mwanangu we. Hey, kama ni mwimbaji utaanza, jamani mbarikiwe sana. Hamna mkutano huko. Nikumbuke. Ukisikia tu mahali kuna vyombo vinapiga kelele na kasidika hapo. Niko hapo mimi naitwa fulani. Mmoja tukaa naye juzi kwenye mkutano anasema sijui nini, hata hatufahamu, anakuja hapa ameanza kutuchekea. Tuchekea, anasema mimi ndio yule niliyetupiwa tindikali. Sasa tunamshangaa tindikali imefanya nini? Ndio na mchungaji fulani anaanza kusimulia mambo ya tindikali, sijui nini. Alivyovaa, amevaa kinguo cha ajabu ajabu. Ni boxer ndani liko nje. Nikasema ya moyoni, huyu ndio nipansimame kwa sababu haendeleaga na tindikali zao. Tukaimba, tukachukua mic, tukaendelea kuhubiri. Hakukaa dakika mbili, wakasema kinacholeta heshima mwanangu, watu wakutafute. Na mimi nikuabudu wewe, nionyeshe hebu Baba yangu kama umeumbwa nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe Baba, nikuabudu wewe, utukufu wako uwe nami Bwana. Utukufu wako Ulivyotupa badala kukuabudu wewe uliye chanzo cha ibada. Ami Bwana Baharabos, utukufu wako, neema yako uende nasi Bwana. Palebokusura babosa, utukufu wako, rehema zako ziende nasi Bwana, utukufu wako, utukufu wako uende nami Bwana, utukufu wako Yesu uende na kanisa hili, uende na watu wako, uende, uende salamo. Utukufu wako Roho uende nasi, uende nasi, uende nasi. Oyerabosha, rehema zako Yesu, rehema zako iende nasi, iende nasi, nasi Bwana. Utukufu wako Yesu, reboshaka rebosheke papahayakosi. Utukufu wako Yesu, utukufu wako, rehema zako reboshaka. Usituache njiani Bwana, usitusahau Mungu, usiache kanisa hili Bwana. Lakini unajua fika kwamba vile nilikuwa namwogopa Mungu siko hivyo, nilikuwa napatikana kanisani siko hivyo. Saizi hata nisipokuja kanisani sisikii hatia, naona sawa tu, na wala situbu wala sione shida. Kuja mbele haina maana umeaibika. Kuja mbele ni hatua ya utii. Sifa za moyo wangu, mwambie Mungu, na kuabudu uliniumba kuabudu, wastahili, wastahili ye Mungu wangu, wastahili ye Yesu, wastahili sifa za moyo. Wewe Bwana uliniumba nikuabudu, umeniumba wastahili. Bwana tusaidie, tumekuja tukuabudu, ulituokoa tukuabudu, ulituita tukuabudu. Kama ni mengine ni ziada. Ulishuka kutoka mbinguni, uliacha enzi ili kurejesha ibada, ibada, ibada. Kabohosa. Nasikia Roho anataka kuongea katikati yetu. Nasikia uwepo wa kinabii. Papa say, oh, maharabos, shuka Bwana, hata nisipokuwepo wewe upo. Omega Marabosi, Marabosa, Rebobosa. Inua mikono yako juu kabisa.
Taimaros, Rabosa, Diakosa, Tamakosa, Diamokos, Ramakosa, Mailus, Primanakosa, Ndiyo Bwana, Kamaso, Dayamposi, Shakamosa, Ri, kupasha neno lako na umeponya watu wako, na jina lako litukuzwe, na wote tuseme amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na ubarikiwe na Bwana wa mbinguni. Amen.